Haleluya. Kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14. Tusome wote kwa pamoja pale. 1 2 3. Tusome wote kwa nguvu. 1 2 3. Umngoje Bwana, uwe hodari, piga moyo konde. Okay. Mngoje Bwana, uwe hodari, piga moyo konde. Nimefurahi kuona Sara mwanangu. Karibu. Amen. Umngoje Bwana, uwe hodari, piga moyo konde. Wangapi wanajua kupiga moyo konde? Wangapi wamewahi kusikia hiyo lugha, piga moyo konde? Umewahi kusikia hiyo lugha? Ni lugha ya zamani tulikuwa tunaambiana hiyo, umelia we, umelia, uone mbia halo, piga moyo konde bwana. Alafu kisha ambiwa piga moyo konde, unaanza kufuta machozi. Lakini unamalizia malizia mwishoni, lakini unapiga moyo konde, unainuka, unaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia napenda tafsiri ya Kiingereza, New King James Version ilipoweka vizuri, inasema wait on the Lord, be of good courageous, and he shall strengthen your heart. Mungu atauimarisha moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Msubiri Bwana, uwe hodari, naye Mungu atauimarisha moyo wako. Alafu anasema msubiri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba, pokea tukufu na heshima. Asante kwa neno lako ambalo Mungu umenipa kulisema tena. Nitumie tena kwa nguvu, kwa upole na kwa usahihi kulinena neno lako kwa watu wako. Utukufu ukajitwalie wewe katika jina la Yesu Kristo. Wajalie watoto wako kuelewa kwa utukufu wa jina lako. Amen. Sasa kaa katika uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeandika tayari Zaburi 27:14? Ninaomba uongeze kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 3. Wakati umekaa hivyo hivyo, tutasoma tena Zaburi 5:23. Zaburi 25 mstari wa 3. Kama umepata pale, naomba niwekee. Na kwa sababu unaandika ili nisirudie tena, kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 12, tutasoma mpaka mstari wa 15 hapo hivyo, alafu nitaendelea kuambia kile ambacho nataka niseme na wewe tena siku ya leo, kama mwendelezo wa somo ambalo nimelianza na nimeshalifundisha kama mara mbili hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusome wote. Naam. Unajua maana ya neno naam? Naam wakati mwingine ni kuitika, lakini naam wakati mwingine ni hakika. Si umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Jina la Bwana libarikiwe. Ukipata nafasi ya kuja ibada za Jumatano, tuna ibada nzuri sana za Jumatano siku hizi za majadiliano makali sana kwa utukufu wa Mungu. Na mimi naahidi moja kati ya Jumapili zijazo nitazifanya kama ibada ya Jumatano, tunajadili hapa maswali na majibu, alafu tunamaliza, tunaombeana, tunaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini leo nataka nikupe mahubiri na mafundisho. Naam, wamngojao Bwana hawatafanya nini? Hawataaibika hata nani? Hata mtu mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu, lakini wale wamngojao Bwana hawataaibika hata mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 6 na mstari wa 12, naomba tusome tena hapo, na mistari miwili nataka uipigie mistari. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 12, sura ya 6, sorry. Sura ya 6 mstari wa 12, nataka upigie mstari hapo. Sura ile ya 6, sura ya 6 Umefika hapo? Mstari wa 12, 1 2 3. Tusome hapo. Tusome ili tuelewe wote kwa pamoja. 1 2 3. Angalia ubaoni kule juu. Ili msiwe. Alafu sasa Biblia ya Kiingereza imesema sio tu kuwa wafuasi, imesema imitate, yani muwaige. Sawa sawa, eh? Tusome tena. Ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao waadhirisio nini? Ahadi kwa imani na kwa imani na. Sasa hebu toe neno pale wafuasi, tuweke neno kuwaiga, si ndio? Bali mkawaige hao. Sawa sawa. 1 2 3. Ili msiwe wavivu bali mkawaige hao wadhirithio ahadi kwa imani na. Kumbe ahadi za Mungu zinarithiwa kwa imani na uvumilivu. Tuendelee mstari wa 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake. Mstari wa 14, akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza, si ndio? Na hivyo kwa kufanyaje? Na hivyo kwa kufanyaje? Kwa kufanya nini? Akafanya nini? Kwa kufanyaje? Akaipata nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako ahadi za Mungu zipo, lakini lazima tusubiri kwa uvumilivu, tutazipata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuwa nafundisha somo ambalo linasema bado ni kweli, si ndio? Katika ahadi za Mungu wetu aliye hai. Na nimelifundisha mara mbili na hii ni mara ya tatu. Inawezekana nikafikia mwisho leo. Nasikia moyoni mwangu kulikomea leo, lakini nikupe vitu vichache vizuri ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako. Tulianza kuangalia kwa nini tunasema bado ni kweli katika ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Tulijifunza, tukaona namna ambavyo Mungu alimwahidi Yusufu katika maisha yake, na muda mwingi ukapita kabla ya lile jambo kutokea, na akapitia mchakato mwingi sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ikiwemo kuuzwa, ikiwemo kuingia kwenye gereza, lakini baadaye akaipata ile ahadi. Sasa kutoka kwenye maisha ya Yusufu tukajifunza ya kwamba Mungu huwa anatuahidi na yeye ni mwaminifu katika ahadi zake, lakini mara nyingi zile ahadi haziji kwa ghafla, lazima zinachukua muda kadhaa kutokea. Na ule muda ule, ule muda ule, ule muda ule, kuna michakato mingi inatokea ndani ya ule muda. Na eneo la kwanza sasa la somo hili tuliangalia kwa nini ahadi za Mungu zinachelewa kutimia katika maisha yetu. Wale wanaonifuatilia, najua umeandika notes vizuri. Wewe ambao kunifuatilia, nilikuwepo kwenye mtandao, hata sasa nipo, hilo somo lipo linaendelea. Kwa hiyo unaweza ukalifuatilia ukalielewa. Lakini nilisema mambo kadhaa. Kwa nini Mungu anatuchelewesha? Moja, tulisema aje kama wanafunzi wazuri lazima tuingie kwenye shule ya nani? Ya Mungu, si ndio? Tunahitaji kutengenezwa na Bwana. Sawa sawa? Sawa. Jambo la pili tulisema ni nini? Nawauliza kama wanafunzi wazuri, au natoaga majasho tu bure hapa? Natoa tu majasho bure hapa. Mimi sitaki uwe mshirika yule ambaye akitoka ibadani akifika nyumbani anaambiwa how was the service? Oh, powerful. Mlijifunza nini? Ah, powerful. Powerful ndo nini? Wewe ndio unasema, ibada leo ilikuwa oh, powerful. Powerful nini? Mlijifunza nini ibadani? Jina la Bwana libarikiwe.
Mimi natamani hata usiseme powerful, lakini maisha yako yakaonyeshe kuwa powerful kulingana na kukichukua kile unachojifunza nyumbani mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naona wengi hapa mmenijibu it was powerful, maana mkumbuki nini ambacho nilikuwa nimefundisha. Jina la Yesu libarikiwe. Isipokuwa watu wachache. Nilisema jambo la kwanza, kwa nini Mungu anachelewa? Moja, tunaingia kwenye shule ya Mungu, si ndio? La pili tulisema lazima Mungu apime upendo wetu. Tuko pamoja? Tatu tulisema nini? Ndiyo njia ya kutupeleka pale ambako Mungu ametukusudia, a stepping stone to our future. Kuna vitu hatuwezi kuvikwepa, maana ndiyo njia ambayo imeandaliwa kutupeleka kwenye baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 4, Mungu anataka kujidhihirisha na kutufundisha tumjue yeye kwa viwango vingine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mnakumbuka hiyo? Mnakumbuka hiyo? Na nilieleza kwa sababu gani? Wakati mwingine Mungu anachelewa, anatamani umuelewe, umjue kwa viwango vipya kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Namba ya mwisho nilisema Mungu anatamani tumjue katika namna zifuatazo. Tuliongea namna 6 ambazo zitatufanya tusikwazike wakati Mungu amechelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulimwangalia Mungu katika uaminifu wake, tukaangalia ukweli wa neno lake, tukamwangalia Mungu vile ambavyo anaweza kufanya mambo yote na kutimiza ahadi alizosema juu ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tulipomaliza kipengele hiko, nataka leo tukiendo kipengele ambacho kinasema nidhamu ya kusubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kama unaandika, wewe unaandika kichwa cha leo, nidhamu ya kusubiri, the discipline of waiting on God. Nidhamu ya kumsubiri Bwana. Nidhamu ya kusubiri, ambacho ni kipengele cha mwisho kwenye somo letu. Tumeshamwona Mungu anapoahidi jambo, yeye ni mwaminifu, atalifanya. Na tumeona kwa nini huwa anachelewa. Sasa tujifunze namna ya kukaa ili tupokee ahadi za Bwana kwenye maisha yetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Tunapozungumza neno kusubiri tunamaanisha nini? Andika hizi tafsiri mbili. Kusubiri ni nini? Kusubiri ni hali ya kuruhusu muda upite mpaka jambo ulilolitazamia kutokea. Ni hali ya kuruhusu muda upite. Is to allow time to go until something that you are expecting happens. Ni kuruhusu muda upite mpaka kile kitu ulichokitazamia kitokee kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tafsiri ya pili, unapozungumza neno kusubiri, kusikia mtu amenisema amenisubirisha sana, maana ni ule muda ambao mchakato wa ahadi za Bwana kutimia kwenye maisha yako unasubiriwa. Kwa maneno mengine, it is the time taken for the process. Yani, nisikilize kidogo, nataka kuiweka vizuri kwa Kiswahili, nataka uielewe vizuri. Maana yake nini? Jambo Mungu anaweza akakuahidia likatokea ndani ya miaka 10. Sawa sawa. Ndani ya miaka 10 haukuwa umekaa bila kitu. Kulikuwa na mchakato unaendelea. Iwe ni kujifunza, iwe ni shule ya Mungu, iwe ni ule ni mchakato. Sasa hii lifespan yote hii ndio tunaiita kusubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huo muda ambao mchakato wa kuhakikisha au kusababisha ahadi ya Mungu ikatimia kwenye maisha yako, ule muda ule ndio tunaita kusubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hali ya kukaa ndani ya huo muda kungojea jambo ambalo Mungu amelisema kwenye maisha yako likatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeisoma Biblia katika kitabu cha Ibrania sura ya 6. Tumeona namna ambavyo Mungu anazungumza kuhusu Abraham. Aliahidiwa ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi, lakini Biblia inasema kwa kusubiri na kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana yake nini? Ni ukweli usiopingika kwamba Mungu huwa anachukua muda wakati fulani kutimiza ahadi aliyoisema juu ya maisha yako. Abraham alitumia miaka 25.
Yusufu ambaye tumemsoma na ndiye karakta mkubwa wa stori yetu alitumia miaka 13. Lakini mtu kama Daudi alitumia miaka karibu 20 mpaka kufikia kwenye eneo ambalo Mungu alitaka afikie. Kwa hiyo ukweli usiopingika ya kwamba tunabidi tusubiri kila alichokisema Bwana sisi kitokee kwenye maisha yetu. Na katikati ya kusubiri kuna mchakato unaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huko mchakato unaendelea. Sasa nataka tujifunze nini hapa? Nataka tujifunze ndani ya mchakato. Tumemuona Mungu ana kusudi gani ndani ya mchakato, lakini nataka tujifunze sisi kama sisi namna gani tukae ili kile Mungu alichokisema kwetu kitimie katika jina la Yesu. Nataka uandike sasa mikao ambayo inatupa kukaa vizuri tunaposubiri yale aliyoyasema Mungu yatimie kwenye maisha yetu. Nini tufanye? Niseme kwako kwa ufupi mambo machache na nitamaliza muda usiozani. Nitakuwa nimeshamaliza kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Jambo la kwanza la kulizingatia ni kuwa na mtazamo chanya juu ya Mungu na ile hali yako unayoipitia sasa. Ni kuwa na mtazamo chanya. Uwe na mtazamo chanya juu ya Mungu na hali unayoipitia sasa. The right attitude toward God and the situation you are now in. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 4 mpaka wa 8. Mwanzo 45 mstari wa 4 mpaka wa 8, na kitabu cha Mwanzo pia ile sura yake ya 50 mstari wa 20, habari za Yusufu. Mwanzo 45 4 8, na kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Ongeza kitabu cha Ayubu sura ya 23 na mstari wa 10. Tuyasome maandiko haya kwa haraka kama umeyapata. Tumsome Yusufu ambaye ndiye karakta mkubwa wa stori yetu, ndiye mhusika mkubwa wa jambo ambalo tunaenda nalo. Hebu tusome mistari hiyo, kitabu kile cha Mwanzo 45 na mstari wa 3 mpaka wa 8. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kwamba ushindi wa kwanza katika kusubiri ni kubadilisha mtazamo juu ya hali unayoipitia na Mungu aliyeruhusu upite katika hiyo hali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na uelewe kwamba hapa sasa sizungumzi kuchukuliana na matatizo. Nazungumza kwa habari ya muda ambao Mungu ameuruhusu wewe usubiri. Vitu vingine ni vita tunavikemea, vinatoka katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati ule ambao unasubiri, unamsubiri Bwana, hakuna pepo, hakuna nini. Ni muda wa mchakato ambao Mungu anataka upitie. Jambo la kwanza la kukusaidia ni kuwa na mtazamo chanya juu ya hali unayoipitia na juu ya Mungu wako ambaye ameruhusu upite hapo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingia na hofu mbele yake. Mstari wa 4, Yusufu akawaambia ndugu zangu, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda wapi? Kwenda Misri. Mstari wa 5, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Anabadilisha mtazamo kwamba sio wao tena, lakini ni Mungu ndiye ambaye amesababisha kuongoza hatua zake kufika mpaka hapo ambako amepaswa kufika. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo ya kulima wala kuvuna. Mstari wa 7. Mungu alinipeleka mbele yenu kwa kuhifadhi masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, unaweza kumuona Mungu katikati ya mapito yako? Je, unaweza ukayatafsiri vizuri mapito unayoyapitia? Kwa maneno mengine, Unaanza kuifurahia shule kabla hujaanza kufurahia cheti. Wengi watu tunafurahia cheti, si ndio? Si ndio? Mtu mmoja akaniambia kitu juzi, kulikuwa na mtu mmoja alidoji shuleni, tulikuwa pale nyumbani. Kijana wangu mmoja akaniambia, da, nyakati kama hizi baba nilikuwa nazifurahia hizi, yani tukitokea tu kwa sababu yani siendi shule, yani najisikia raha, yani nijisikia raha. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaona shule ni kama matatizo, shule kama adhabu. Lakini nataka nikwambie jambo kubwa ambalo linaweza kukusaidia kwenye shule yako ni kuona shule kama baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuona shule kama mchakato wa kukujenga yule ambaye atafanania na kile cheti. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe unakifurahia cheti, cheti akibebi thamani, lakini ile miaka unayokaa ndani ya shule ndio inabeba thamani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, jambo la kwanza la msingi la kuzingatia, muone Mungu akiwa mzuri, anapendeza katikati ya hali ngumu inayochanganya akili yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yusufu anawaambia sio ninyi mlionileta hapa, ni Mungu aliye hai. Unaweza ukamuona Mungu katikati ya mapito, unaweza kumuona Mungu katikati ya ugumu, unaweza kumuona Mungu katikati ya kusubiria na kuombea tena jioni leo, baada ya mchana, asubuhi ya leo. Mungu akusaidie kuona uzuri wa Mungu katikati ya mapito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muone Bwana akiwa anafanya jambo jema kwenye maisha yako katikati ya kulala njaa, na uyaone mazingira kwamba sio adhabu, lakini Mungu anayatumia ili kujitetea utukufu na kukufikisha mahali pazuri kwa utukufu wake. Hapo utakuwa salama. Mama Vai, unanisikia mama? Unanielewa? Unanielewa? Maana sikia moyoni unasema, baba mchungaji anasema niyafurahie mazingira haya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. No pain, no gain. Lazima uweze kutafsiri vizuri ile hali unayoipitia. Na kuombea leo, usijikatie tamaa katika jina la Yesu. Usidharau hata familia uliyotokea. Mungu ana sababu ya familia uliyotokea. Nimewahi kusikia watu wanasema mimi bora ningekuwaga mbwa Marekani. Umewahi kusikia hiyo? Na kuna watu wanatamani mimi kwa nini nisingezaliwa kwa Bakhresa? Si ndio? Hata unamlaumu baba yako, ukimwangalia mzee hivi, kwa nini ulinizaa? Mwambie mwenzako ulizaliwa kwa kusudi na ulizaliwa mazingira bora kuliko yote unaoyafikiria wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama unanielewa vizuri. Hivi unaelewa mimi kwa mfano mchungaji wako hapo nimezaliwa mazingira bora sana. Yaani ningezaliwa mazingira mengine tofauti na haya, nisingekuwa mchungaji wako wala nisingesimama hapa leo. Angetokea wapi mtu anaitwa Ignas Mpunga? Si lazima atoke kwa Mpunga. Sasa haya unayoyaona hapa ni matokeo mazuri ambayo lazima nifurahie mchakato niliyotembea nao na kufundisha kujikubali na kuikubali hali unayotembea nayo wakati huo katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na una sababu ya kumwambia Mungu na kushukuru kwa hivi nilivyo kwanza, kabla ya vile ambavyo unavisema juu ya maisha yangu kutokea. Kwa nini? Kwa sababu vyote nilivyo navyo leo vinachangia ubora wangu na vinachangia kusudi la Mungu kutimia juu ya maisha yangu. Na kuombea mchana wa leo, jikubali katika jina la Yesu. Inabidi tumlete tena yule mwimbaji wetu ajuayo, kama mnamkumbuka. Anasema jikubali vile nilivyo. Unakumbuka ule mwimbo? Jikubali vile nilivyo, najikubali vile nilivyo, mweusi najikubali vile nilivyo, na kulala njaa, jikubali kwanza. Unisikilize, natofautisha kati ya hali ya kuridhika na kujikubali na kuweza kutafsiri vizuri mazingira ambayo Mungu anakupeleka kwayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sizungumzii watu wazembe hapa kwamba shetani anakufinyia mbele, mchungaji alisema kwa kweli hivi hivi tu aka ka ugonjwa kata niua No. Ugonjwa ni pepo, tunakemea liondoke katika jina la Bwana. Lakini kama Mungu anakupitisha ndani ya ugonjwa kama funzo lake, bado hatutauangalia ugonjwa, tutauangalia uzuri wa funzo ambalo Mungu anatupitisha kwalo katika jina la Yesu. Na kuombea leo, badilisha mtazamo katika yale ambayo unayapitia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Una haja ya kujichukia, maana ushaona watu, wewe kuona watu wajichukia. Kuna watu wanajichukia wanafinya mpaka mwili. Yaani mimi, yaani ushawahi kuona mtu anajificha mpaka anajifinya yeye mwenyewe. Yaani ili ni mwili, ili ni mwili. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Upende ufurahie kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo jambo la kwanza, badilisha mtazamo. Jambo la pili kwa haraka ambalo litakusaidia kwenye mkao mzuri wa kuzipokea ahadi za Bwana kwenye maisha yako. Jambo la pili, mpende Mungu kwa kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kumpenda Bwana. Pende Mungu kwa kuendelea. Weka kwenye mabano. Sasa sijui mpende Mungu kwa kuendelea. Weka kwenye mabano bila sababu, unconditional love. Pende Bwana kwa kuendelea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Pende Mungu kwa kuendelea. Mheshimu Mungu kwa kuendelea. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka 39. Lakini nitasoma pia kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9. Kwa kawaida watu wengi huwa hawawezi kumuelewa Mungu wanapopita kwenye kipindi cha kusubiria. Leo naongea fact. Umenielewa vizuri? Yeye anaanza kumuuliza Mungu, sasa Mungu kwa nini? Why me? Si ndio? Na kwa kawaida nisikilize. Ukidhani kama ni Mungu anakusababishia maumivu, kinachotokeaga ni nini? Ni upendo kupungua. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwani mtu anayekusababishia maumivu si hata upendo unakupungua? Akikuumiza leo, akikuumiza kesho, akikuumiza kesho kutwa, akikuumiza tena, akikuumiza tena, tena na tena. Si ukweli ni kwamba upendo unapungua ndani, sio? Si ndio? Lakini sasa inataka ufanye vice versa. Usikie kumpenda Mungu wakati hauna kitu kuliko wakati unacho. Unaweza kufanya hiyo kitu? Unaweza kufanya hiyo kitu? Yaani usikie kumpenda Mungu. Pana sikia mtu mwingine anasema Mungu, yani nikifika mbinguni na maswali yangu hivi lazima anijibu hivi. Hakuna maswali atakayojibu. Ukifika kule utaelewa kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie, katikati ya maswali ukigeuka hivyo mwambie Mungu nakupenda katika jina la Yesu. Katikati ya maumivu ukigeuka unamwambia Mungu ninakupenda katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yusufu nampenda sana. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inazungumza katikati ya hatua za kuelekea baraka yake, alifika mahala akapata jaribu zuri. Sema jaribu zuri. Jaribu zuri. Zuri kwa maana ya kwamba lilikuwa linaweza likamfanya akawa bosi wa familia. Maana kupendwa mama na mama wa bosi, mbona hilo ni jaribu zuri, si ndio? Hautalima tena posho, yaani ukishakaa vizuri na mama wa nyumba, wewe umekaa vizuri. Nyumba yoyote watu wenye visabina ni kina mama. Yaani ukiona nyumba imekolea moto hivi, ujue kina mama ndio wana matatizo. Wanaume wachache wachache, hatunaga muda. Wako wengine vichwa ngumu, lakini hasa ni wa mama. Mama akishanuna, simtaki fulani, simtaki hivi, simtaki. Akishanuna uko amani hamna tena. Sasa hapa alipata golden chance. Kaambia, wewe niambie, kama mama aka kako hapo kama na mazingira yote yanamshawishi, kwa sababu kama angelimwaza Mungu, angemwaza Mungu kama muongo. Si unanielewa vizuri? Yaani Mungu ni waziri mkuu na niko hapa sasa nafua nguo. Fua nguo, unafua nguo, anafua nguo, ponyosha pasi, naenda sokoni, anaenda wapi? Anaenda sana. Katikati ya jaribu, katikati ya kuona kama mazingira yanaonekana kuna giza, bado anasimama na Mungu. Mungu kwa viwango vya juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi unaweza ukamwona bado Mungu ni mtamu katikati ya shida. Na hapa ndiko huwa tunafeli, wanangu wazuri. Wakati wa majaribu, wakati wa kusubiri, wengi wanajirahisisha, wanasema Mungu basi bwana nishike vitu vyako vya nini, nikupende Mungu tena. Na wengi wanaachaga imani hapa.
Sio, umenielewa vizuri? Wanaachaga ibada hapa, kila kitu wanakiona hakina ladha. Umewahi kuona kila kitu hakina ladha? Kuna wakati unaingia kwenye mabano, hata mtu akwambia Mungu yupo, Mungu ni mwema, Bwana anainua. Hata hivi ninavyoongea hapa kuna wengine wanasema Mungu ni mwema, anainua. Sisi wengine ni damu ya kunguni. Labda kama anainua wengine. Nataka nikwambie Mungu anakuwazia mema wewe peke yako katika jina la Yesu. Lakini nataka uishinde hiyo hali katikati ya mapito yote, mwambie Mungu nakupenda katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Yusufu akasema siwezi kutenda dhambi, nawezaje kumkosea Mungu kwa kufanya dhambi kubwa namna hii? Akaondoka, akaacha nguo, akakimbia. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya mapito bado alitunza pendo lake kwa Mungu wetu aliye hai. Hebu mpime mwenzako kama umekaa naye wa jirani yako na jinsia moja, hebu weka mkono wako kwenye kifua chake, hebu angalia huo moyo, hivi bado anampenda Mungu au tayari ameshaanza kuchakachua? Hebu muulize, bado Mungu ana ladha? Bado Mungu ana ladha? Bado Mungu ana ladha? Nakuuliza, bado Mungu ana ladha? Ana ladha kwako? Bado unamsikia ni mtamu? Unamsikia ni mtamu? Wengine wamesema baba, hata ngoja nisijibu, yani kwa sababu ukweli huyu Mungu na hasira naye. Tena mmoja wenu aliniambia hapa miezi michache vita, yani na hasira naye. Wewe usiwe na hasira na Mungu, mpende Mungu, uwe na pendo naye, usiwe na hasira naye. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie mwenzako usifike mahala ukamwona Mungu mchungu, muone Mungu mtamu katikati ya mapito machungu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Si inaeleweka? Amua kumpenda Mungu. Mtume Paulo anasema katikati ya vita ile andiko nililokupa, anasema mambo yote haya japokuwa tunahesabiwa kufa, tunahesabiwa kuuawa, anasema nimekwisha kujua mimi hakika ya kwamba yaliyoko, yatakayokuwako, wala ufalme, wala yaliyo chini, wala yaliyo juu, hakuna kitakachoweza kunitenga na upendo wa Kristo namna hii katika jina la Yesu. Nisikilize mwanangu, wakati unapita kwenye kusubiri ndio wakati wa kumhakikishia Mungu na kumthibitishia Mungu kwamba unampenda yeye kuliko kitu kingine chochote katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani ikitokea uendelee kubaki na Bwana, baki na Mungu. Wengi ndio hapa tunashindwaga, nimesubiri we kanisani kunioa hawa ni we, nimesubiri we, subiri we. Unajipeleka kwa ustazi. Nimesubiri we, ningefanyaje? Nisubiri we. Angalau nami nipate katoto aka aka aka. Umri wenyewe unaenda. Mwambie mwenzako ishindwe hiyo roho katika jina la Yesu. Yaani ikibidi kutembea na Mungu hata mpaka uwe mzee na kuombea katika jina la Yesu. Tembea na Mungu hata utakapokuwa mzee. Tena wewe unakuwa safi, bibi harusi, bikira safi wa Yesu ambaye Mtume Paulo alisema nimemposea bikira safi. Najua amina hapa tapata chache. Nitapata tu walioolewa wanasema amina. Lakini mabinti wanasema basi nasemaje? Yaani kila nikilala naota shela, kila nikilala mwenzenu naota. Hata kama shela linakosea linachelewa, nataka nikwambie wewe baki na Mungu. Mungu ni mzuri kuliko ndoa. Mungu ni mzuri kuliko mwanaume. Mungu ni mzuri kuliko vitu ambavyo unaviona vina faida kwenye maisha yako. Haleluya. Ukiwa na hamu hiyo, Mungu naye anajivunia, anasema angalia, umemwona mwanangu Dativa. Usivunjike moyo mwanangu, hata kama unalaza hivi hawakuoni, subiri. Endelea kumuonyesha Bwana kwamba nimelaza kwa ajili yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuombea mwanangu, endelea kumpenda Bwana, simama na Mungu wetu aliye hai katika mazingira yoyote, kwa sababu ukiingia kwenye mateso ni mara nyingi sana kuweza kumwacha Mungu, kuacha ibada, kuacha kila kitu kuhusu Mungu. Hata ukisikia kuhusu Mungu unasikia mzito, kila kitu kwa Mungu ni kizito. Yaani Mungu unamuona kama ni wa nyuma hivi kidogo. Huo si ni ukweli? Leo naongea ukweli wa maisha yako, si umesha kutana naye wewe? Hapo naambia tunampenda Mungu. Mimi hapa nampenda Mungu. No, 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 no. Lakini ukweli wa maisha yako unayajua.
Kuna maeneo unapita unasikia Mungu ni mchungu, sio? Lakini nakuombea leo, amua kumfanya Mungu kuwa mtamu katikati ya maeneo. Hata kama kuna majibu, kuna maswali unayauliza hayajibiki. Hata mimi mchungaji wako sina majibu. Jibu lake ni hili, kupenda tu, kumwambia Mungu na kupenda tu katika jina la Yesu. Mtu mmoja akaniuliza swali gumu, si wiki iliyopita. Akaniambia, mchungaji, hivi unafanyaje kwa mfano? Unamtiaje moyo kwa mfano, unamwambia Mungu ni mwema, halafu mtu amepoteza familia yake yote. Ukija hapo unamwambiaje Mungu ni mwema? Jina la Yesu libarikiwe. Unamwambiaje? Maana hapa tumekuwa watu tofauti tofauti hapa, si ndio? Kuna wengine wanaenda kuolewa, kuna wengine wameachika jana. Kuna wengine, hapa mko tofauti tofauti hapa. Kuna wengine wana chumba leo tunatangaza uchumba, wengine imepigwa kibuti wiki iliyopita. Yaani ndio hivi hivi. Mbona mnacheka? Jina la Bwana libarikiwe. Nawezaje kukutia moyo kama nitakuonyesha Yesu anapendwa kwenye mazuri tu? Hapana. Yesu anapendwa hata katikati ya machungu yanapoingia ndani ya moyo wako. Nachoweza kukwambia, mpende Mungu ukiwa navyo, pende Mungu ukiwa hauna, pende Mungu mambo yakiwa mazuri, penda Mungu mambo yakiwa mabaya, katika jina la Yesu. Yaani pendo lako kwa Mungu lisibadilishwe na hali yoyote na mazingira yoyote. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza kumpenda Mungu katikati ya uchungu na kuombea. Mpende Mungu katikati ya machungu mpaka Mungu ajue anapendwa katika jina la Yesu. Usipunguze pendo lako kwa Mungu aliye hai, utakuwa salama. Namba tatu. Namba tatu. Thermometer yake bado inaonekanaje huyu? Namba tatu. Ulinde moyo wako. Linda moyo wako. Linda moyo wako. Linda moyo wako. Asante kunisaidia kuhubiri mwanangu. Linda moyo wako. Unaona Jordan atakuwa mwinjilisti. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Mithali 13:12. Mithali 13:12. Andika tena kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali 4:23. Mithali 4:23. Na kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 11. Mithali 13:12. Mithali 4:23 na kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 11. Linda sana moyo wako. Biblia inasema kitabu cha Mithali ile sura ya 4 na mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo nini? Chemchem za uzima. Sasa nisikilize. Tusome kitabu cha Mithali 13:12. Hapa ndiko kuna kuaga na jaribu. Jaribu kubwa linakuaga hapa. Na nakuombea leo, Mungu wa mbingu na nchi auimarishe moyo wako kama andiko nililoanza nalo. Ngoje Bwana, uwe hodari na Mungu aimarishe moyo wako. Kitabu cha Mithali 13:12. Twende 1 2 3. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Rudia tena, rudia tena. Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Sasa kuna watu wanaishi kwenye mti wa uzima na kuna watu wako kwenye hatari ya nini? Moyo kuugua. Muulize mwenzako, hivi wewe uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kwenye mti wa uzima au kwenye moyo kuugua? Kuna mmoja anasema niko katikati, yani baba hapa. Mungu tu anishikilie. Mungu anishikilie. Natamani kuingia huko, lakini narudi hapa katikati na kuombea. Simama hapo katikati pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Lakini nakuombea moyo wako mshangilie Bwana hata katikati ya kuugua. Jambo moja kubwa baya sana, shetani huwa ana ushambulia moyo wa mtu. Inapofika wakati huu, Jambo limetokea, limekuchelewa, moyo wa mtu unashambuliwa. Unashambuliwa kwa maneno, unashambuliwa kwa vitu wanavyoviona na watu. Kuna watu wa visa visa bina eti mwenzangu, wewe unaonaje? Kwani Mungu bado yuko na kuna nini? Tujaribu na huku eti pale mjai, kama naona upako umepungua hivi kidogo, anakaa mchungaji wetu hivi kama nani kidogo hivi, hebu tujaribu kwenda twende kwenye mafuta kidogo. Wanakuingizia kama kwenye mafuta unaenda kuna buma, kwenye keki unaenda kuna buma, unaenda si wapi kule wanakuombea mpaka kipara kinakaribia kutokea, hayatokei. Nini kinatokea? Moyo unaanza kufanya nini? Kuugua. Na moyo ukiugua, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalinda, kwa sababu huko ndiko ambako kwenye chemchemi ya uzima. Nisikilizeni niwaambie watu wa Mungu. Mtume Paulo kuna kitu anaongea. Anawaambia jamani, japokuwa tunadhikika kwa nje, lakini ndani tunafanywa upya kila inapoitolea. Hakuna adui mkubwa sana kama kuruhusu moyo wako kuchoka kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya mapito. Moyo ukichoka, nikwambie, hakuna kitu chochote unaweza ukakifanya. Lakini nje naweza nikachoka, ndani nikawa nimetiwa nguvu, nikasimama bado, nikasimama, nikamuona Bwana na nikaendelea katika jina la Yesu. Na kama kuna kitu nakuombea, Mungu akupe neema na akupe moyo mkuu wa kuendelea katikati ya kusubiri katika jina la Yesu. Usiruhusu moyo kuchoka. Moyo ukichoka, hata maombi unayaona hayafai, ibada haifai. Kuna mtu anaitwa Elia katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19. Biblia inasema akamtumikia Mungu. Anaanzia sura 17 mpaka 19, anatokea mtu anaitwa Elia Mtishbi, nabii wa urejesho. Anawaambia Yerusalemu tubuni, Israeli tubuni. Anamuonyesha Mungu kuwa ni mkuu. Lakini miaka yake yote Elia ni ya kukimbia, mara kwenye mapango, mara kwenye nini. Halafu akafanya muujiza mkubwa, akadhani watu wote watamshangilia. Akaambiwa wewe kesho kichwa chako tunakiondoa. Bwana Elia akachoka ndani ya moyo, akaenda kwenye mretemo akalala. Akaambia Mungu, sikiza tuelewane. Kwanza mimi sio bora kuliko wengine. Umewahi kufika mahali ukasema hivyo? Anaambia Mungu, Bwana tuelewane, mimi sio bora kwa taarifa yako kuliko wengine, sasa niue. Akalala kwenye mretemo. Malaika wa Mungu akaenda akamwambia, hebu inuka bwana wewe, kula maji unywe, kazi bado haijaisha. Ambia, mimi nimeona wivu, wamewaua wote, wameniacha peke yangu na mimi siko peke yangu. Sikiliza, huyu unajua nini nikwambie kilichotokea kwa Elia? Alichoshwa na njia za Mungu. Yaani kuna watu wanachoshwa na njia za Mungu. Na kuombea usichoke na njia ya Mungu. Wangapi wanamkumbuka Yohana Mbatizaji? Wangapi wanamkumbuka Yohana Mbatizaji? Wangapi wanajua kabisa kwamba kuambiwa na mtu wakati Yesu anafika, yeye mwenyewe ndio anatamka. Anasema huyu ndiye mwana wa Mungu aliye juu. Tena msikieni yeye, mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu ndio huyu. Sikiliza wewe, alipoingia kwenye kikango, akaingia lock up, kawekwa jela. Alafu anafikiria, anaanza kumpanga Yesu kichwani. Unajua kuna maeneo anampanga Yesu kichwani. Anajifikiria hivi, huyu Yesu kama angekuwa yeye, mbona hajaja kuniona? Si unanielewa vizuri? Hivi kweli ni yeye huyu? Mbona hajaja kuniona? Yaani mimi nimekaa hapo, nimekaa kule. Alikuwa na mambo mengi ya kusema. Nimepigwa na baridi, maana kila mtu na wito wake. Maana wito wake alikaa nyikani, akakaa nyikani, akakaa kwenye baridi, akawa anakula tu nzige na asali, akakaa huko na kuvaa singe. Alafu akakamatwa akaenda jela, yaani hakuna raha. Alafu jela yule jamaa mwenyewe alikuwa anampigia kelele, hajaenda kumuona hata siku moja. Hapo ndio kuna kazi. Kila anapiga mahesabu, atakuja sasa hivi, atakuja yule jamaa na alivyokuwa na miujiza, akija hapa milango itafunguka na miujiza yake. Akaona kimya, akaona tena kimya. Jamaa akatuma, hebu njoeni, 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 njoeni kidogo. Hebu kamuulizeni yule jamaa, ndio yeye au tumsubiri mwingine? Usicheze na kuchoka moyo kwa sababu ya mapito. Yohana ambaye alionyeshwa na Mungu kwamba ndiye na akatuaminisha ndiye, leo anatuma watu ambao nenda kamuulize, bwana ndio yeye au tumsubiri mwingine? Yesu akamwambia, nenda mkamwambie Bwana, vipofu wanaona, viwete wanatembea na viziwi wanasikia. Alafu kamwambieni, heri mtu yule asiyechukizwa na mimi. Imeisha hiyo. Kaenda kumwambia bwana, kule kuna viwete wanatembea.
Vipofu wanaona. Halafu amesema heri mtu yule asiyechukizwa naye. Wewe ungekuwa Yohana Mbatizaji ungefanyaje? Yaliyotarajiwa yakichelewa, moyo unaugua. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Wakati wa mapito, nataka nikwambie watu wote wataondoka na wewe. Wewe usidhani mchungaji wako yupo. Kuna wakati mwingine siji ni kwa sababu unapitishwa. Yaani mapito yakiwepo, siku ya mapito. Wanasema Waswahili, siku ya kufa nyani, miti yote huteleza. Mungu anaporuhusu pito, watu hawakuoni. Nataka nikwambie, hata ukijinyongesha hivi, Mungu akitaka ukae la njaa, hata utajinyongesha, utajilamba mdomo. Maana tunajua tekniki hizo. Unajilamba mdomo ili upauke. Unajilamba mdomo utapauka. Yaani ukienda mara unajinyongesha wapi? Kama jaribu lako, mama Msembe atakuangalia tu, mchungaji wangu anasema jipe moyo mkuu, Bwana akubariki katika jina la Yesu. Unaweza ukapiga simu yangu inapatikana, alafu haipatikani. Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, au inapigwa haipokelewi. You are all alone na Mungu wako aliye hai. Nyakati hizo na kuombea mwanangu, usichoke moyo katika jina la Yesu. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi akasema, mngoje Bwana, piga moyo konde, lakini Mungu auimarishe moyo wako. Kama kuna kitu na waombee washirika wa MGI, Mungu aimarishe mioyo yenu katika jina la Yesu. Moyo ukiugua, nataka nikwambie kila kitu hakitasogea. Ni bora uchoke nje, lakini moyoni ukiwa na nguvu katika jina la Yesu. Na Biblia inasema wamngojeao Bwana wanapata nguvu mpya. Ibada hii Mungu Roho Mtakatifu akupe nguvu mpya ya kuendelea, moyo wako ukawa refreshed tena katika jina la Yesu. Haleluya. Umtazame Bwana kama Mungu mwaminifu juu ya hali yako. Mungu bado ni mwaminifu katika jina la Yesu. Utaongea kama Daudi, kitabu cha Zaburi sura 42 mstari wa 14, 11. Twende pale. Wewe Daudi yupo kwenye mapango akaisemesha nafsi yake. Naomba leo usemeshe nafsi yako. Kuna nyakati nasemeshaga nafsi yangu mimi mwenyewe. Sikuhubiri nisichokiishi na kihubiri ninachokiishi. Usifikiri na mimi sikutani na vya kwangu, na mimi na ya kwangu mengi, lundo lundo. Kadri neema inapozidi kuwa ndivyo matatizo yanazidi na ndiko majaribu yanazidi. Lakini wanamwambia Mungu nisaidie. Inawezekana nikachoka kwa nje, inawezekana vingine vyote vikachoka. Naomba nisaidie moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Bwana niulinde katika jina la Yesu. Nipe masikio ya kugeuka ndani ya moyo. Wanaposema Mungu sio mwema, moyo wangu useme Mungu ni mwema. Wanaposema umefika mwisho, moyo wangu uone bado kuna tumaini la kuendelea katika jina la Yesu. Naye aliyafanya Daudi akasemaje? Nafsi yangu kwa nini kuinama? Kwa nini kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Hebu tusome pale, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kuna wakati unatakiwa kuongea na nafsi yako. Umewahi kuongea nayo au unaisikiliza tu inavyokuambia? Maana wengine mnasikiliza tu mnavyoambiwa ndani. Kuna wakati unaisemesha. Nilifurahi yule mtu alitoa kibonzo. Kuna wakati unachukua kichwa unakiweka hapo, unakisemesha. Sasa si unasemesha kuhusiana na nini? Maana kichwa chenyewe ndio kinasema. Lakini kuna wakati sasa chukua kichwa chako cha ndani, nafsi yako ya ndani, iweke hapa nje, isemeshe. Wewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Na hapa wakati Daudi anaongea haya, alikuwa amefukuzwa. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kule, amefukuzwa. Yuko kwenye mapango huko ndani. Ameumia kweli kweli, maana anatafutwa kuuawa. Na ni kweli kama mwanadamu, moyo wake ukaanza kunyeuka, moyo wake ukaanza kuumia, akatafuta siri, akaanza kusemesha nafsi yake. E nafsi yangu, kwa nini kuinama? Hebu isemeshe nafsi yako, niambie kwa nini kuinama we nafsi, katika jina la Yesu. Inuka, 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 inuka. Kwa nini kufadhaika ndani yangu? Sitafadhaika hata kama ukinifadhaisha katika jina la Yesu. Alafu anaipa dawa, anaiambia jambo la kwanza, mtumaini Mungu aliye hai. Lakini anasema jambo la pili, hata hivyo nitamsifu Bwana aliye hai. Nasifu tu hata kama nafsi haitaki. Hatumsifu Mungu kwa sababu tumepata vingi, hapana. Tunamsifu Mungu kwa sababu anastahili sifa kwa utukufu wake mwenyewe.
Nailazimisha nafsi yangu, utamsifu Mungu, utamuona Mungu kuwa ni mwema katikati ya jaribu hili. Na kuombea moyo wako usiiname, moyo wako uinuke, usemeshe moyo wako ya kwamba nitasimama tena na Mungu bado ni mwema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Semesha moyo wako. Hebu jiangalie kifuani. Haya, semesha mtu wako wa ndani. Ambia, hebu jitaje jina. Jitaje jina. Wewe Ignas Mpunga wewe. Kwa nini kuinama? Kwa nini kufadhaika ndani yangu? Inuka tena. Inuka tena. Mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu. Mtukuze Mungu. Msifu Mungu. Katikati ya mapito msifu Mungu. Katikati ya kuugua msifu Mungu. Katikati ya kukataliwa msifu Mungu. Katikati ya kutokueleweka kulia na kushoto msifu Mungu. Katikati ya maneno ya kukatishwa tamaa, katikati ya mazingira ya kukatishwa tamaa, nafsi yangu msifu Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wako ukipona, umepona na wewe, maana ndani ya moyo ndiko Biblia inasema zinatoka chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Usijikatie tamaa. Mwambie mwenzako usijikatie tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Usijikatie tamaa katika jina la Yesu. Namba 4. Namba 4. Usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Mkao wa kusubiri. Subiri. Andika namba 4. Huko unafanya wajibu wako mbele za Mungu. Subiri huku ukiwa unafanya wajibu wako mbele za Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ile karama Mungu aliyoiweka kwako, ile huduma Mungu aliyoweka kwako, subiri wakati unafanya ile kazi kwa moyo wote katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58, na nitamalizia hapa. Mtume Paulo anasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuifanya kazi ya Mungu, huku mkijua taabu yenu sio bure. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, bado unakifanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye ndani ya nyumba yake? Wakati wa majaribu ndio wakati watu wengine naomba, kwa kweli ni kama sijielewi, naomba nipumzike kwaya. Naomba nipumzike kwaya. Nijitafute. Umeshajipata? Mara nyingi wanaoacha huduma kwa sababu ya mapito wakajitafute, waga hawajipati. Kwa kweli mimi nichosha ushemasi huu mzee, naomba nipumzike, mapito yamezidi, nijitafute mwenyewe. Uliwahi kusikia mimi nakuja kuambia naacha uchungaji hapa nikajitafute? Wala sikutani na matatizo. Mama yangu alisema naandika barua, ikaambia andike na ya kwangu. Jina la Yesu libarikiwe. Mzee Peter, hapa hakuna kuweka mpira kwa pani. Mama, asante kunisaidia kuhubiri. Hakuna kuweka mpira kwa pani hapa. Ulikuwa unahubiri, nimekwambia amina. Aliweka kwenye status hakuna kuweka mpira kwa pani, ni mbele kwa mbele. Haweki mtu mpira kwa pani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu. Nimuulize mwenzako, una mpira bado au ulishaweka kwa pani? Hebu tuambiane ukweli. Hivi unafanya nini wewe nyumbani kwa Mungu? Unafanya nini wewe nyumbani kwa Mungu? Muulize tu, muulize tu. Ni nini unafanya nyumbani kwa Mungu? Muulize tu, ni nini unafanya? Kufagia. Unafagia nyumbani kwa Mungu? Wewe umekuja umechelewa wewe dakika 40. Hicho kiti nani kakupangia? Wengine ni watazamaji tu hapa. Na huo utazamaji ulianzia wapi? Na kurudisha nyuma. Ni kuna jambo ulikutana nalo wewe ukaweka mpira kwa pani. Unafikiri nakutania? Tafakari sasa.
Ningekuwa na muda tungeanza kuulizana mmoja baada ya mwingine. Tafakari, ni lini uliweka mpira kwa pani? Ulikutana na nini wewe kiliuzonga moyo wako? Ukasema mimi kwa kweli naomba tu nipumzike, nipumzike. Basi na Mungu naye aseme na mimi nipumzike kukulinda, nipumzike kukupa afya, nipumzike kukupa pumzi. Sijui itakuwaje siku hiyo. Maana pia unamkwaza Mungu. Usifikiri Mungu akwaziki. Anakwazwa, lakini anaweka sura hii pembeni, anakuachia pumzi. Ngoja tuendelee, ngoja tuendelee, ngoja tuendelee tu kuvuta pumzi. Lakini siku akigeuka akaizima pumzi, utakula wachuo. Sasa muulize mwenzako, mwambie tena, dalili mojawapo kubwa ya kwamba wewe umeumia moyoni, umeshindwa kumsubiri Mungu, ni kuliacha agizo la Mungu kwenye maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Unafanya nini wewe? Nikuulize. Ala. Hey, mwanangu wewe. Sikuoni kwenye kwaya siku hizi. Uko unaimba kwaya? Yalikusibu yapi mwanangu? Hebu mwangalie mwenzako, nisaidie kumwangalia mwenzako usoni. Mwambie ni nini ulipewa na Mungu kufanya ukakiacha? Umekitelekeza wewe. Usiweke mpira kwa pani. Mchukue, mwambie hakuna kuweka mpira kwa pani. Na kuombea, inuka tena kalifanye kusudi la Mungu. Kama ni kwenye watoto, inuka kalifanye kusudi la Mungu. Kama ni kwenye kuimba Mungu alikuweka na unausikia ndani ya moyo, inuka kalifanye kusudi la Mungu. Kama ni kwenye maongozi, inuka kalifanye kusudi la Mungu. Watu wanaosubiri wanamsubiri Mungu huku wakimpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu anayetumika wakati moyo wake na kila kitu kwake kimekaa vibaya, unampa deni kubwa sana Mungu la kulifanya juu ya maisha yako. Na mimi nataka nikwambie Mungu atakutokea katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Inuka tena, kamtumikie Mungu. Simama vizuri, mtafute Bwana, kamtumikie Mungu. Usikubali kusubiri wakati hautumiki. Ni nini umepewa na Bwana kufanya? Umetelekeza. Kwa nini umetelekeza? Nakuuliza leo kwa upole sana. Umetelekeza, eh? Kwa nini umetelekeza? Elia akasema, Bwana, kama kazi yako mzee hiyo, mimi sitaki, mimi sio bora kuliko wengine, niue, sitaki. Mungu akamwambia, sikiza bwana, tuelewane. Kazi bado hujamaliza mzee. Hebu inuka basi kafanye kazi tena. Kunywa maji haya, kula mkate huu, inuka. Kuna watu bado hujawapaka mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Akainuliwa moyo. Ziko nyakati za kukatisha tamaa, lakini Mungu analeta neno, tunainuka tena. Elia akainuka, akaenda kumpaka mafuta Yehu, akaenda kumchukua Elisha kusimama mahala kwake. Na alipoinuka akaona bado unabii ni mzuri. Hata wakati wa kumwachia akaanza kumchenga chenga tu, kumchenga chenga, kumchenga chenga. Maana alisema mimi nife, akasema akufa. Mungu akamuongezea miaka. Akaendelea, akaendelea, akaja akafundisha chuo cha manabii. Akaingia Betheli akawa na chuo cha manabii, akaingia Jordan akawa na chuo cha manabii, akakaa nao kwa muda wa kutosha. Hata wakati ulipofika wa kuondoka, ambia basi bwana, naomba nipe vazi. Akaanza kumpiga chenga, hataki. Kumbe moyo ukiwa vizuri, utumishi ni mtamu bwana. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akurejeshe nguvu ya moyo wako, ukarudi kulitumikia kusudi la Bwana aliloliweka juu ya maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna kukata tamaa, tutatumika, tutaimba. Hata wengine wanaona bado tunaenda, watajiuliza kwa nini tunaendelea. Ni kwa sababu Mungu ametuimarisha tena na kutusimamisha tena. Na kuombea usilale, na kuombea usiumie, na kuombea usimame tena. Wakati unamngoja Mungu, litimize kusudi la Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu akuimarishe tena. Wanaosubiri bado wanalitumikia kusudi la Mungu. Wanaomngoja Bwana bado wanamthibitishia Mungu kwamba wanampenda. Wanaomngoja Mungu wanalinda na kutunza mioyo yao. Tunza sana moyo wako. Biblia inasema wana wa Israeli walivunjika moyo kwa sababu ya njia ile. Mungu akatuma nyoka za moto zikawalamba, katika kitabu cha Hesabu sura 21.
Walienda wakahuzunika, wakafa moyo kwa sababu ya njia waliokuwa wanaipita. Mimi sielewi njia gani unaipita imekufanya uvunjike moyo. Na inawezekana kwa sababu ya kuvunjika moyo Mungu akatuma nyoka za moto kama alizotuma kwa wana wa Israeli. Lakini bado Bwana ana nafasi nyingine ametupa kurudi kumwambia Mungu, hatutakubali kukata tamaa katika jina la Yesu. Bado tunatiwa moyo na uaminifu wako. Bado tunajua Mungu utafanya kwa wakati. Lakini muda huu wa kusubiri, nipe nidhamu ya kusubiri, nipe kujua namna bora ya nini cha kufanya katikati ya kusubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuende kumwomba Mungu kwa dakika 2 ama 3 hivi. Natamani umwambie Mungu leo, nisaidie katikati ya kusubiri kwangu, nipe mtazamo mzuri, nikuone kwamba unapendeza, bado ni mzuri katikati ya majaribu haya. Jina la Bwana libarikiwe. Marafiki wa Ayubu walipojaribu kumgombanisha na Mungu, walimwambia, mbona kama ungelikuwa mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanabarikiwa, watumishi wa Mungu wanainuliwa. Akawaambia, sikilizeni, mimi naijua njia ninayoiendea, namjua mtetezi wangu yu hai. Bado alikuwa na positive mindset kwa Mungu wake aliye hai. Akasema hatimaye atasimama juu ya nchi. Anasema hata kama myaelewi mazingira haya, anawaambia haya mazingira yananifanya nitoke niking'aa kama dhahabu katika jina la Yesu. Mungu anataka watu wa namna hiyo ambao wanaweza wakatazama mazingira wakauona wema wa Bwana, wakamwona Bwana akiwa anatengeneza hatima yao, wakamwona Bwana akiwa anajenga misuli yao ya imani, wakamwona Bwana akiwa anawatengenezea ushuhuda katika jina la Yesu. Badilisha leo, usione kifo, ona uzima na uhai ambao Mungu ameuweka kwenye maisha yako. Hata kama upo kwenye kusubiri, ona pendo la Bwana likihifadhi maisha yako katika jina la Yesu. Umthibitishie Bwana unampenda. Mwambie Mungu nakupenda tu. Wewe bado ni mtamu, wewe bado una radha, wewe bado ni mtamu kuliko majaribu, wewe bado ni mtamu kuliko kukataliwa, wewe bado ni mtamu kuliko kulala njaa, wewe bado ni mtamu kuliko haya nayoyapitia. Mwambie Bwana ya kwamba nisaidie, nikuone Bwana unapendeza, nisikie zuri pendo lako juu ya maisha yangu, kisitokee kitu kikachonifanya nikapunguza pendo langu kwako. Sijui unaendeleaje tena jioni mchana huu wa leo. Sielewi bado kama lile pendo liko vile vile, sielewi. Lakini nakumbuka watu wa Efeso walikopita kwenye jaribu, wakafika mahala wakaliacha pendo la kwanza, na Mungu anarudi kwao anawaambia, mbona umeuacha upendo wa kwanza? Uko wapi ule upendo wa kwanza? Zamani ulinipenda, uliniimbia vizuri. Zamani ulinipenda, uliniona kuwa mimi ni mzuri kuliko vitu vingine vyote. Mbona leo kwa sababu unaonekana nimekuhuzunisha, umehuzunika kwa kitambo tu, umeacha kunipenda tena? Na kuombea katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nisaidie nikupende, niambatane na wewe katikati ya kusubiri. Sitakubali kuanguka, sitakubali kuchakachua, nitaendelea kutunza imani, nitaendelea kusimama na wewe Mungu aliye hai. Sitakubali kuonga hata kama kazi imekosekana, sitakubali kuonga mwili wangu, sitakubali kufanya mabaya, sitakubali kurudi nyuma nikajioza kwa watu wasiokuwa na Mungu kwa sababu nimechelewa kuolewa. Hapana, katika jina la Yesu. Bado nitasimama vizuri katikati ya mapito haya, nitasimama na Bwana, nitatunza utakatifu wangu, nitampenda Bwana kwa viwango vikubwa katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mungu anatafuta mwanamke wa hivyo tena mchana wa leo. Mungu anatafuta kijana wa hivyo tena mchana wa leo, anayemwambia Bwana nakupenda bila kujali yale ninayopitia katika jina la Yesu. Lakini Mungu anatamani utunze moyo wako, ulinde moyo wako. Sijui umeruhusu moyo wako umehubiriwa na mazingira kwa namna gani. Umeruhusu watu wakakukatisha tamaa, umeruhusu mazingira yakakuhubiri moyoni mwako. Na kuombea leo katika jina la Yesu, Mungu akusaidie, akuimarishe ndani ya moyo wako, akuimarishe ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Rudi kwenye nafasi yako, rudi kuifanya kazi ya Mungu ya rudi kuifanya kazi ya Bwana. Tunasubiri huko tukitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Na kuombea Mungu akuimarishe tena moyo wako. Nasikia ndani ya moyo wangu kuna watu mioyo yao imeinama, kuna watu mioyo yao imeinama kulingana na kile ambacho umesubiri kwa muda mrefu.
Imekosekana, moyo wako umeinama. Mungu yuko tayari kukutia nguvu tena. Hapo hapo ulipo nasema, mchungaji, ukweli ni kwamba moyo wangu umeinama, nahitaji nguvu tena. Mungu anisaidie kusimama tena. Hebu inua mikono yako miwili juu, mwambie Bwana, naomba nisaidie tena katika jina la Yesu. Na usemeshe moyo wako, usemeshe moyo wako, mwambie wewe moyo, hakuna kuinama, hakuna kuinama. Inuka hata kama njia yangu sielewi, inuka hata kama mapito yangu sielewi, inuka hata kama kesho yangu sielewi. Ninachojua ni kimoja tu, Bwana anayo kesho yangu. Iambie moyo wako, ambie nafsi yako kama Daudi alivyoiambia ya kwamba mtumaini Mungu aliye hai, mtumaini Mungu aliye hai. Leo nataka nikwambie, nikutie moyo ya kwamba Bwana bado anaweza, ya kwamba Mungu alichokisema kwako bado ni kweli, tena ni amina, hata kama kimechelewa. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, hautakuwa kama Eliya aliyelala kwenye mretemu akakata tamaa. Inuka, kula, unywe na uendelee mbele katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hausiwe kama Yohana Mbatizaji aliyeingia na shaka juu ya Yesu aliyemtambulisha kwa watu kwa sababu ya moyo wake kuumia. Na kuombea leo katika jina la Yesu, moyo wako ukainuke tena, ukamwona Yesu ni mzuri, ukaziona njia zake ni nzuri, ukayaona mapenzi yake ni mazuri, ukaona ni mwema Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukipona moyo wako, akili yako itapona. Ukipona moyo wako, nguvu zako zitarejea. Ukipona moyo wako, imani yako itapona. Ukipona moyo wako, tumaini litarejea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru tena, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu amelisikia neno lako tena mchana wa leo. Baba, ninakubariki kwa ajili ya maisha yao. Watoto wako Bwana wako tayari tena kuinuliwa mioyo yao. Baba, nakataa uzito wa moyo. Baba, nakataa moyo kuinama katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninavunja kila nguvu za giza, ninakataa katika jina la Yesu mateso ya kuzimu, mahubiri ya shetani yaliyoshika maisha yao, yaliyoshika mioyo yao, yaliyofanya wasione njia, yaliyofanya waone kukwama katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu mkumbatie mama huyo, kumbatie baba huyo, kumbatie kijana huyo wa kike na wa kiume, aendelee kusimama kukusubiri, aendelee kukungoja Bwana, apige moyo konde katika jina la Yesu. Na umesema wakungojao Bwana hawataaibika. Huyu binti hataaibika, huyu mama hataaibika katika jina la Yesu. Umesema ya kwamba akungojao watapata nguvu mpya. Naomba nguvu mpya tena za kuendelea katika jina la Yesu. Achilia nguvu kwa mama huyu, achilia nguvu kwa dada huyu, achilia nguvu kwa binti huyu katika jina la Bwana.